Kama sisi ambavyo tunaadhimisha hapa Muheza, ndo na China wanaadhimisha, Uturuki, Marekani, watu wote wanaadhimisha siku hii, na huanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Tumeona mambo mengi yanakuwa yana siku zake za kuadhimishwa. Kuna siku ya wanawake, kuna siku ya mama, lakini kuna siku ya unyonyeshaji. Kwa hiyo masuala yote yanayokuwa yanaadhimishwa ina maana yake yana umuhimu na ubora katika jamii. Tunafanya hivi ili kuendelea kupeana elimu. Tunalea watoto wetu kwa mazoea bila kupata elimu. Nyonyeshe tu sana, jitahidi kumnyonyesha, atapona. Kwa maana hiyo wale ni wanasayansi kwamba maziwa ya mama yana kila kitu, yana hivyo virutubisho vyote. Kama mtoto anakuwa na mafua ananyonya anapona, anapata njano ananyonya anapona. Kwa hiyo mnatakiwa kuona kwamba maziwa ya mama ni muhimu zaidi. Tunapokuwa na watoto wetu wadogo, tusiendekeze majukumu yetu sisi binafsi tukawasahau wale watoto wetu wadogo. Lile ndio jukumu letu la kwanza. Lakini nizungumzia haya maziwa mbadala yanayouzwa. Watu wa maziwa mbadala wakiwa wanakutangazieni wanasema tu usipate shida, maziwa ni kama ya mama kabisa, tofauti yake tu unachanganya na maji na nini na nini. Wale wanakuwa kwa kibiashara zaidi. Unatakiwa kwambie kwamba kama una uwezo wa kumnyonyesha mwanao mnyonyeshe, ila kama sio kila mtu anabarikiwa anajaliwa maziwa. Imetokea kweli hujapata maziwa, labda una changamoto, unaweza ukaenda kwenye maziwa mbadala, lakini unayo usiende. Yaani pambana na maziwa yako hayo mwanzo mwisho, watoto mpaka ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa, maana hatuna cha kumlipa zaidi ya kumpa hongera kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa hiyo mnapomuona mteni, mfuatilieni, yupo masaa yote. Ukiwa na changamoto yoyote ya mtoto wako unataka ni namna gani apate lishe, muone. Na anafanya lishe sio za watoto tu, hata watu wazima. Hata ukiwa mjamzito atakwambia kunywa maziwa, tafuna tafuna mbegu za maboga na vitu kama hivyo.
Na kutuwezesha kukutana katika siku hii muhimu kwa ajili ya maadhimisho ya Wiki ya Unyonyeshaji Duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 1 hadi 7 mwezi wa 8 kila mwaka. Kwa mwaka huu maadhimisho haya huenda sambamba na kauli mbiu inayosema kulinda unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni jukumu letu sote. Kauli mbiu hii inabeba ujumbe unaoonyesha umuhimu wa uwajibikaji wa pamoja wa wadau wote katika ngazi zote ili kutetea, kulinda na kuendeleza taratibu sahihi za unyonyeshaji watoto maziwa ya mama na kujenga mazingira wezeshi kwa wanawake ili waweze kuwanyonyesha watoto wao kwa ufanisi. Kukumbushana umuhimu wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto, ulishaji wa vyakula vya nyongeza kwa mtoto kama njia bora ya kujenga afya ya mama na mtoto kimwili na kiakili pamoja na lishe ya jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, malengo ya maadhimisho haya ni kuongeza uelewa wa jamii kuhusu umuhimu wa kulinda unyonyeshaji, kuhimiza jukumu la kulinda, kutetea na kuendeleza unyonyeshaji ili kulinda afya ya mama na mtoto, kuhimiza ushirikiano wa wadau ikiwemo sekta binafsi na asasi za kiraia ili kuleta afya ya mama na mtoto, pamoja na uhamasishaji jamii ichukue hatua za kulinda unyonyeshaji ili kuboresha afya ya umma.
Anapata maziwa ya mama tu. Baada ya kunyonyesha mtoto, unapojua ametosheka hapa, unamweka kifuani, unamjitia maziwa yashuke vizuri, ndio unaenda kumlaza kitandani.
Au mzingatii mwanao. Hilo zoezi la kina mama, jinsi ya kumnyonyesha mtoto haipendezi. Mtoto anapofikisha miezi 6 ndio umpe chakula kilaini kama uji.